Tumsifu Yesu Kristu. Karibuni tuweze kusikiliza ripoti ya utekelezaji wa mradi wa IRFDP kwa mwezi Februari. Tulikuwa na kazi nyingi ambazo tuliweza kuzifanya, lakini kazi ya kwanza tuliyokuwa nayo ni kazi za uratibu, ambapo kwanza tuliweza kufanya ufuatiliaji wa utekelezaji wa shughuli za mradi kwa vikundi 22, yani vikundi vipya pamoja na vikundi vile vya zamani. Tuliweza kufanya kufuatilia na kuangalia maendeleo yao katika ujazaji wa taarifa za vikoba, lakini pia maendeleo ya shughuli za kilimo yanavyoendelea huko katika vikundi hivyo. Kwa hiyo zoezi hili la shughuli za uratibu ziliweza kufanyika katika vikundi 22.
Mimi jina langu ni Mohamed Nasoro, ni mwenyekiti wa kikundi cha Muungano Group.
Kwa jina naitwa Shabani Kizozo, mwanakikundi wa Caritas kutoka kikundi cha Muungano.
Lakini tulikuwa tuna kazi nyingine ya kuongeza uzalishaji wa kilimo katika shughuli za kilimo, ambapo hapa tuliweza kuwa na kazi nyingi. Kazi ya kwanza tuliweza kufanya mafunzo ya kilimo endelevu, kufundisha utengenezaji wa mbolea ya maji au tunasema chai samadi, lakini tuliweza kufundisha njia shirikishi au njia za kucontrol au za kuzuia wadudu na magonjwa shambani.
Kwa jina naitwa Omari Kimbai, ni mwanakikundi wa kikundi cha Hapa Kazi. Hapa tulikuwa tuna zoezi la kutengeza chai samadi. Tunaamini kupitia maelekezo ya wakufunzi wetu matumaini yatapatikana kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo tumeshaanza navyo, lakini changamoto za hapa na pale zipo, lakini tunatazamia mafanikio kwa sababu wanakikundi tunaitikia na mafunzo tunayapata vizuri. Kwa hiyo tunategemea baadaye tutakuwa na mafanikio zaidi.
Lakini kubwa zaidi tuliweza kufanikisha kugawa mimea tiba aina ya utupa ambayo inakwenda sasa kusaidia kwa wakulima hawa kuweza kuzuia wadudu na magonjwa shambani kwa kupitia hii mimea tiba. Lakini pia tulikuwa na kazi ya kufanya upandikizaji au ubebeshaji wa miti, kitaalamu tunasema grafting pamoja na budding kwenye vikundi vyote. Lakini zoezi hili halikuweza kufanyika mwezi Februari kwa sababu ya kwamba ile miti ambayo tuliiotesha haijafikia ile size ambayo inahitajika kwa ajili ya kufanya huo ubebeshaji. Lakini pia kwenye hapo hapo kwenye kuongeza uzalishaji katika kilimo tuliweza kufanya mafunzo kwa vikundi 14, mafunzo ambayo yalikuwa yanahusiana na uchaguaji, zoezi la uchaguzi wa mbegu za mahindi. Kwa tuliweza kufanya kwa sababu tukumbuke hili zoezi ni mara ya pili sasa tunalifanya. Tulifundisha mara ya kwanza na sasa ni wakati wake ambapo sasa mahindi yamefikia hatua ambapo mkulima anaweza akafanya uchaguzi wa mbegu sahihi ambazo mbegu hizo anaweza kuja kuzitumia mwakani. Lakini hapo hapo tuliweza kununua na kugawa kuku kwa wakulima, ambapo jumla ya kuku 90 waliweza kununuliwa na waligawiwa kwa jumla ya kaya 30, ambapo kila kaya iliweza kupata kuku watatu, yaani jogoo mmoja pamoja na miteteo wawili. Hawa kuku ni kwa ajili ya mbegu, kwa ajili ya kumfanya mkulima huyu aweze kuanzisha huu ni kama mtaji, ni mbegu ambayo atazalisha, baadaye atapata kuku wengi zaidi. Tukumbuke pia zoezi hili ni endelevu. Hii ilikuwa ni awamu ya kwanza, lakini tunayo awamu ya pili na awamu zitaendelea.
Mimi nawapongeza sana na nawapa ahadi kwamba hawa kuku nitawatunza kabisa ili wazaliane kwa ubora zaidi.
Ndio.
Ili na wengine niweze kupata soko zuri.
Nawashukuru sana.
Lakini pia kwenye lengo la pili la mradi tulikuwa na kuboresha au kuimarisha afya za wanufaika wetu wa mradi, ambapo kwanza tuliweza kufanya uhamasishaji juu ya madhara ya lishe duni kwa vikundi 11. Tuliweza kufanya kwa kutumia picha. Tukumbuke mwezi wa kwanza tuliweza kufanya uhamasishaji katika vikundi vitatu. Vikundi vilivyosalia tumeweza kuvimalizia kwa kufanya uhamasishaji katika mwezi huu, mwezi uliopita wa pili. Lakini pia tuliweza kufanya mafunzo ya uanzishaji wa bustani jiko. Tukumbuke bustani jiko ina faida nyingi, ikiwepo kwanza kusaidia wakulima kuweza kuwa na uhakika wa kupata chakula cha mboga mboga za majani ambazo zinahitajika sana kwa ajili ya lishe, lakini pia inapunguza gharama kubwa ambayo anaitumia huyu mkulima kwa ajili ya kununua mboga mboga. Kwa hiyo inampunguzia ile gharama kubwa. Kwa hiyo mafunzo haya pia tuliweza kufanya kwa vikundi 14 ambavyo ni vikundi vyetu vipya. Pia tulikuwa na zoezi la ununuzi wa mbegu za mboga mboga, ambapo tuliweza kufanya manunuzi ya jumla ya aina 4 ya mbegu za mboga mboga, ambapo tuliweza kuwa na Chinese, tukawa na sukuma wiki, tukawa na bamia, lakini tukawa na figiri. Zoezi hili lilifanyika na moja kwa moja tukaendelea na ugawaji wa mbegu hizi kwa wakulima ambao tayari wamemaliza kutengeneza bustani jiko. Lakini hapo hapo kwenye lengo hilo hilo la kuimarisha afya za wanufaika wetu, tuliendelea kuwa na kazi ya kujenga upya majiko yetu ambayo yanatumika kuandaa vyakula. Kwa hiyo tuliendelea na mafunzo hayo tukiwahamasisha wanakikundi watengeneze majiko yao, na kama kuna mahali yana ubovu kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha basi wayaimarishe. Pia tuliweza kufanya mafunzo haya kwa vikundi 14 ambavyo ni vikundi vipya. Tukumbuke ujenzi wa majiko haya ni maandalizi ya ujenzi wa majiko sanifu ambao tunakwenda kuyafanyia kazi hivi karibuni. Lakini pia tulikuwa na kazi nyingine za ufuatiliaji wa shughuli za uzalishaji wa ofisi, ambapo tulikuwa na kazi ya kufuatilia shamba letu lile la Ndevelwa, ambapo kazi zilizofanyika katika shamba letu kwa mwezi wa pili, kwanza ilikuwa ni kufanya palizi, ambapo tuliweza kufanya palizi kwenye maharage na alizeti, lakini pia tuliweza kufanya kurudishia mbegu, kupanda mbegu mahali ambapo hazikuota vizuri, kwa hiyo tuliweza kufanya, lakini pia tuliweza kupanda maharage mengine katika ekari moja. Kwa hiyo hizo ndizo kazi ambazo zilifanyika kule shambani Ndevelwa. Kwa hiyo naweza kusema nimefika mwisho, na hizi ndizo shughuli ambazo tuliweza kuzifanya kwa mwezi huu wa pili. Ninawashukuru sana na karibuni sana.